Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kitu ambacho nataka nikufanyie hapa, nataka nikupitishe kwa huyu mrembo kwa sababu nimetoka kuletea story kwamba bwana Harmonize inavyoonekana ni kwamba kaingia katika mahusiano. Nataka sasa nikupitishe kwa huyu mrembo tuweze kumuona kwa uzuri kabisa, tuchambue picha zake kwa sababu watu hawamfahamu. Huyu mrembo ambaye kwa sasa hivi bwana yuko na Harmonize na ameweza pia kumpatia Harmonize gari aina ya Range nyekundu nyekundu fulani hivi, rangi za wanawake hizi, unaona bwana. So huyu mrembo bwana, watu wakasema tunataka tumuone, so nadhani ngoja niwapitishe hapa. Ndo huyu hapo mrembo ameweza kumpost hapa Harmonize siku ya leo na akamwambia tu kwamba heri ya siku yako ya kumbukumbu wa kuzaliwa Harmonize, japo kwa kuchelewa naweza nikaandika paragraph, lakini tayari ushajua kila ambacho moyo wangu utaongea kwako. Akaweka emoji ya love akamwambia Harmonize, natumaini hauko single tena and I'm proud of that. Naona bwana, ndo huyu hapo mrembo, karembo fulani hivi, karembo fulani hivi kako simple sana, hakana mauouo mashepu ya kutosha makubwa, karembo tu kako simple, karembo fulani hivi, kako simple, kama ambavyo kanaonekana hapo. Naona bwana, gari yenyewe ndo hii hapa hivi, na hii hapa hivi aliweza kuionyesha alipokuwa akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi Januari. Mrembo ndo huyu hapo, huyu hapo mrembo fulani hivi, ametulia sana katika mahala pake. Ndo huyu hapo mrembo, mrembo fulani hivi ya kama ambavyo kanaonekana hapo, karembo fulani hivi safi kabisa, ako hapo, noma kweli, ako hapo, ni tu fulani hivi, tudogo tudogo, kama Harmonize alivyosema kwamba anapenda wanawake wanene, lakini sometimes pia hata wembamba ni wazuri sana kwa matumizi ya kibinadamu. So hako hapo kalembo fulani hivi, kalembo fulani hivi, tattoo hapo ipo, tattoo ya kutosha, kalembo fulani hivi hako hapo, noma kweli. Kalembo fulani hivi, kalembo fulani hivi, yapo mrembo fulani hivi safi, au sio? Nikaona tattoo ndefu sana hapa na nilikuwa najaribu hapa kuizoom ili niweze kuisoma, lakini naona kama haisomeki hivi, kusomeka inakuwa ni kazi fulani hivi. Naona bwana, naona okay. Najaribu kuitafuta hapa lakini naona ipate inakuwa ni kazi. Kalembo fulani hivi kametulia sana by the way. Kalembo fulani hivi kametulia sana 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 sana. Naona bwana, tulia sana hako hapo. Kametulia sana, kalembo fulani hivi safi. Naona bwana kametulia, kametulia, kametulia sana. Kamekaa mahala pake, kanakimbia kimbia hapo kama ambavyo kanaonekana. Kako safi kabisa. Safi mno katika muonekano fulani hivi amazing sana, au sio? Kwa hapo pia ako hapo rembo fulani hivi kametulia. Kiangalia hapo itatu najaribu kuitafuta lakini naona kama inakataa fulani hivi. Karembo fulani hivi kako safi. Rembo fulani hivi ametulia. Of course kila kitu kiko mahala pake yani. Yeah, of course yako hapo. Yako hapo. Kumwambia Harmonize bwana, natumaini uko single tena. Natumaini uko single tena. Sio uko na mimi alafu naendelea kusema oh I'm single. Ako hapo. Ngo fulani hivi kametulia sana ako hapo.
Bwana ako hapo. Ako hapo kametulia mno. Ako hapo ametulia sana nini? Yeah. Noma kweli. So huyu hana mashepu makubwa sana. Shepu fulani hivi ndogo lakini safi. Au sio ndogo lakini imetulia safi nini safi kabisa. Kwa hapo of course kako safi sana kwa hapo. Kwa hapo kametulia sana ise, kako safi mno. Tunasema mastaa wanakula vitu. Ndo hivi sasa. Sikia mastaa wanakula vitu sana bwana. Ndo hivi hapa vitu. Mastaa wanakula vitu. Mastaa wanakula vitu, sio vyakula, wanakula vitu. Wanakula vitu na nini, wanakula vitu. So yeah, kalembo fulani hivi ambako kiukweli kako safi sana bwana. Wanasema kwa matumizi ya kibinadamu. Haya bwana, ako hapo. Jambo fulani hivi ametulia sana nini. Ako hapo, ako hapo. Kametulia sana nini da. Noma kweli. Nasoma kitabu gani hapa? Kanasoma kitabu inaitwa The Illuminati 666. Noma kweli. Haya bwana, ako hapo. Ako hapo. Karembo fulani hivi kametulia sana isa. Bwana ya, ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini zitapita nayo. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.